Sioni timu ya kunisumbua kwenye ligi.
Bilombe watanyamba bro. Watanyamba mavi yapata hapa, wataizoa wenyewe.
Tawafunga saki ya magoli.
Saki ya magoli.
Saki.
Bro, ikitokea Bilombe ameshinda kesho, brother wanifire. Na mimi hapo maandalizi yangu sawa sana. Na mimi wanifire bro.
Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, leo ni siku nzuri kama nilivyokuambia, tutakutana na president manager wa timu. Tunakuja kuongea sana washabiki sugu. Bwana, unasikiaga tu shabiki sugu anatamba mtaani. Ukienda kwenye uwanja kule ni mtu mmoja tu, lakini hawamjui ni nani. Lakini kwa siku ya leo utabahatika kumfahamu kwa majina yake, pia atakupatia story kidogo kuhusiana na timu yake anayoipenda, timu kubwa, timu gogo hapa nyumbani, haijawahi kutokea nyingine tofauti na timu ambayo tunaijua sisi ambayo ina kombe 15 na hivyo akichukua itakuwa 16 17 kama sijakosea vile. Mambo vipi?
Sana bro, inakuwaje?
Kwa majina
Arikiki Android Bayajize Don tuma na ya kutolea mwana Bilombe.
tuko na Arikiki tuma na ya kutolea. Sasa ya kutolea, ukisahau kutolea pale unakuwa unakosea. Hamna. Hapo hapo baba, tuambie. Mechi ya kwanza mmepigwa. Wewe kama wewe shabiki utatuambiaje?
Mechi ya kwanza yale matokeo kwanza nilizika nayo, maana tulikuwa tunapima kikosi. Ile ilikuwa GH.
Ilikuwa GH. Kwa hiyo tutarajie kesho ni
Kesho ndo Bilombe itacheza kesho sasa. Ile ilikuwa GH.
tuambie wachezaji wangapi ambao wameshuka mpaka sasa hivi, kwa sababu walikuwa hawapo baadhi ambao tumewazoea sisi kwenye game.
Wote wameshaingia.
Kama nani na nani?
Rika ishakuja, Bwaja yuko humu, Propacha. Yeah.
Tuambie, haone kama tena timu kubwa ambayo ilipiga enzi za nyuma hapo imempiga D1 finali na kuchukua kombe.
Mtafunga hii mechi ya kesho.
Una hakika?
Ndio maana nikuambia mechi ya kwanza ilikuwa ni GH. Bilombe ndio itacheza kesho.
Wamesema kuwa wamempiga D1 na Bilombe kwa ile mechi yao ambayo walisema tu, ile mechi ambayo waliona tu lazima watapigwa bao 3. Wewe kama wote wapiga ngapi?
Mimi mechi ya kesho na mabao mawili.
Mawili.
Yeah.
Hapo hapo. Kocha wa siku alisema na kusema kuwa mechi ya tatu ambayo inafuatia mtakuwa naye, lakini anakuambia kuwa mtapigwa 6 kwa sababu kikosi ambacho mlionyesha na mpira ambao mnao kwa sasa hamna kitu, ni bure bure, sawa sawa na bure. Kwa hiyo kama unaweza kumwambiaje kocha?
Nitawafunga saki ya magoli.
Saki ya magoli.
Saki. Niko na robota ya wachezaji bamupya kwanza.
Labda unaweza kuwataja hao marobota wachezaji ambao uko nao
Sitaki kuwataja maana bado ni wageni. Utawaona uwanjani kesho.
kesho. Neno moja basi kwa wapinzani ambao wanakuwa wanajigamba kwenye TV na kusema kuwa Bilombe kwa sasa hamna chochote kile, ni timu ambayo imeshuka viwango kwa hali ya juu.
Mimi nataka niwaambie hivi sawa. Bilombe kwanza ni timu kubwa. Yeah. Na hamna timu zaidi ya Bilombe. Haipo kabisa. Na haitowahi kutokea. Mwanzo tunaanzaga hivi. Unaona? Mwanzo tunaanzaga hivi. Watu wengi wanasemaga eti oh, hii Bilombe ya hivi haitofika finali. Na tunafika tunachukua kombe. Na hii kombe nitachukua.
Tuambie mpaka sasa timu gani ambayo itakupatia pressure kwenye timu hizi ambazo zilijumuika kwenye ligi hapa ya watoto?
Nilikuwa na mashaka na DE lakini hakuingia. Hakuingia kwenye ligi maana hamu yangu nishamalizana na Alliance. Nishamalizana naye. Sasa hivi natafuta D1 na yeye.
D1 bahati mbaya hakuingia kwenye ligi. Kwa hiyo kwenye ligi hii hakuna mtu atakupatia pressure yoyote yule.
Hakuingia kwenye ligi. Sidhani kama kuna mtu atanipa pressure.
Kombe ni ya kwako.
Kombe ni yangu.
Wakupatia defense au?
Wanipe. Kino nilifuata kwenye kikao nikamwambia kama kombe ni ya milioni 3, naomba kwanza milioni 1.5.
Kwa maana ushindi lazima.
Ushindi lazima. Sioni timu ya kunisumbua kwenye ligi. Haipo.
Haoni timu ya kusumbua.
Sidhani kabisa.
Lakini Abe tayari Abe tuasha kuacha na kupiga huko anaondoka.
Si ndio maana nilikwambia ile ni GH.
Ile ni GH sio Bilombe.
Hawakufunga Bilombe, walifunga GH.
Kwa sasa hivi
Bilombe itacheza kesho.
unaweza kuambia nini watu wa Abe 3?
Nashukuru sana kwanza. Yeah. Nashukuru sana niliwapa ile nafasi. Wa enjoy kwanza na wao.
Kutangulia kuwa nafasi ya kwanza.
Maana walivyokuwa wanategemea na matokeo ambayo walipata ni tofauti.
Kwa hiyo ulikuwa
Walizani wakina Bwaja watacheza, wakina Rika watakuwemo, wakina Propacha, lakini wote hawapo.
Watu wanasema kuwa mlidharau mechi, baada ya kufika kule mkaanza kujutia na kuumia sana mashabiki.
Tuliona tufurahishe kwanza watu wajue Bilombe ikoje. Na ndio maana nikwambia hivi, Utaona sasa kesho nitafanya maamuzi gani uwanjani.
Uwanjani. Ele ya tatu.
Waende kwa wingi.
Haya bana. Shukrani kwa muda wako. Neno moja basi kwa wapenzi watazamaji wa Saa TV na ambao wanakufuatilia kwa siku ya leo.
Asante sana. Nawapenda sana.
Asante. Bwana, tulikuwa na shabiki sugu hapo tunapiga naye story. Hapo hapo stoki bado anamtafuta kocha, kama tutampata tunaweza kupiga naye ma story. Ulikuwa nami J4G kijana Mair Tanzania, nyuma kamera ambaye atafanya vitu vizuri, video kuiosha kuwa safi zaidi atakuwa ni HD Sedo Mwamba. Mpenzi mtazamaji wa Saa TV, baada ya kupiga story na mashabiki sugu wa Bilombe, tunakuja kupiga story na mashabiki wa Club United, timu ambayo ilifanya vizuri msimu uliopita na kupandisha moja kwa moja kwenye daraja la kwanza. Tunataka tuone mambo yao watafanya nini. Msimu uliopita walikuwa sio vizuri, sijui msimu huu umejipangaje. Mambo vipi?
Shwari.
Mechi inakuwaje?
Kama kawa.
Tuambie mechi ya kesho itakuwaje kati ya wenyewe na Vilombe?
Maandalizi yetu yako vizuri tu. Ya tukutane uwanjani.
Pale kwa majina,
Majina naitwa King, ukitaka niite Sele.
tuambie neno moja kuhusiana na timu yako, mazoezi na jinsi wanavyojipanga wenyewe kama wenyewe kimpira.
Kiupande wangu mimi timu yangu iko vizuri, maandalizi yako vizuri. Ya, tukutane tu kesho, dakika 90 zitamaliza, zitaamua nani mshindi.
Goli ngapi?
Kesho ni mabao mawili tu.
Kama mjafikisha mawili mnapigwa nyewe mawili?
Yote ni matokeo ya mpira, lakini mabao yangu mimi ni mawili tu.
Mawili kabisa.
Kabisa.
Haya bana, habari yako kaka?
Shwari.
Mechi inakuwaje?
Kama kawa.
Nakuwa unapoa vile.
Kama kawaida yangu bro, unanielewa?
Umeanza kupigwa nyumbani au?
Hamna bro. Hapana.
Kwa sababu unaona umepoa sana ile mbaya.
Kawaida yangu hiyo.
Hebu tuambie kwa majina pale tena.
Job Kumesh.
Job Komesha, tuambie.
Kidume toka Chicago Bulls.
Toka?
Chicago Bulls.
Bwana tuambie, upande mzima wa usajili mmechukua wachezaji wa wengine, hao ni wale ambao tumewazoea kwa sababu wachezaji wengi wametoka wameenda nchi ya tatu.
Usajili tupo vizuri, tumesajili sana. Yeah, tutafanya vizuri na imani.
Hamjachukua kwa sababu kuna baadhi ya timu hapa nyumbani hazijashiriki kwenye mchezo. Labda mmeenda kuchukua Rashid Ezo kule, D1 nini kule.
Hamna bro, si hatuwagi hivyo bro. Oga sisi tunategemea sisi kama sisi yani.
Wenyewe tu.
Sisi wenyewe kabisa.
Lakini unajua kuna usajili ambao umefanyika hapa, UNHCR amesajili kati ya wachezaji karibuni watatu wanne wakaondoka kaenda Marekani akawachukua pap. Sema kabaki empty ile sehemu. Zile sehemu vile mtabaki vile vile au kuna wengine washaingia?
Zipo vizuri. Hilo swala tushalifanyia kazi, lishamalizika tayari.
Tuambie sasa kuhusiana na mechi ya kesho. Unampokeaje mgeni wako?
Bilombe watanyamba bro. Watanyamba mavi yapata hapa, wataizoa wenyewe.
Kule wamesema eti watawapakiza kwenye robota kwa sababu goli zitakuwa nyingi mpaka wataenda na robota kwa sababu kuchukua goli wanahifadhi kwenye robota.
Bro, kikubwa Bilombe hawana maajabu mbele yetu. Hawana ambacho washakufanya ambacho sisi hatuja kufanya. So kikubwa sisi tutafanya vizuri zaidi yao, tutawafunga goli hizi mbili.
Mbili. Hapo hapo Bilombe wamesema kuwa kombe hii hapa walikuwa wakimwogopa tu D1 na hivi D1 hayupo. Alliance hana tatizo kwa sababu washamjua ubovu wake uko wapi. Kwa hiyo washaomba advance wapewe kwa sababu hakuna mpinzani. Na wewe ni mtu ambaye ulimpiga D1, unaweza kusemaje hapo?
Ni vizuri maana Diwani ni mke wangu. Mke wangu mali kashi kabisa, nishamtolea hela. Waga nampiga aende arudie. So ni vizuri.
Na Bilombe anapiga D1 nenda rudi.
Hamna bro, ingia YouTube ukaangalie bro, utaona mwenyewe kule.
Kwa hiyo unasemaje kuhusiana na mechi hiyo?
Wote inabidi wote wawe wake wangu. Kesho naenda kumtolea Bilombe mali. Nimalizane na Bilombe wote, yeye na Diwani wote wake zangu. Bingwa na bindogo yani.
Akikutolea wewe utaolewa?
Bro, mimi siwezi kuona Bilombe bro, mimi namtwanga kesho goli 2-0 bro.
Haya bwana. Mambo vipi?
Fresh bro, na Mechi ya kesho bro, lazima ushindi lazima.
Unatuambiaje kuhusiana mechi ya kesho? Majina pale?
Baraka.
Baraka. Bao ngapi?
3 bro.
Tuambie maandalizi yakoje. Unamwamini kipa kwa sababu kipa ambaye tulikuwa tarajia sasa hivi hayupo hapa nyumbani. Alafu Naoza alisafiri juzi kati akaenda nje ya nchi. Tuambie Naoza ambaye uko naye kwa sababu unamtegemea ni nani zaidi?
Naoza ni Desi.
Desi ndio anapatia Naoza. Nisikie hapo Kigoma asharudi?
Mapema bro, maandalizi hapo sawa.
Sio tukifika uwanjani kule tunakosa angalia Desi mbona hajachomoka mpaka sasa hivi?
Bro, maandalizi ambayo tumejiandaa, nani Bilombe kitufunga, wanifire bro.
Wafanyeje?
Wanifire mkunduni bro.
Haya, hapo hapo Bilombe amesema kuwa mechi ya kwanza ilikuwa ni ya kiurafiki. Sawa. Lakini kwa sasa mechi ya pili wamesajili zaidi ya timu nzima. Unasikia, kwa hiyo mjiandae, wanakuja na robota, ile neno la robota mnaingizwa kwenye robota ile mmoja mmoja anaingizwa kwenye sandarusi mmoja mmoja. Unasemaje wewe?
Yaani bro, kitokea Bilombe ameshinda kesho. Brother wanifire.
Na mimi hapo hapo kabisa.
Maandalizi yangu yako sawa sana.
Na mimi wanifire bro. Bora nifirwe bro.
Tawatafuta. Tawatafuta.
Bro, maandalizi yapo sawa sana bro.
Wanikate kichwa.
Tukifunga, yani tukifunga mbili tu. Bro, nipige makofi.
Usajili mnauamini kweli?
Yaani tukifunga mbili bro nipige makofi maana ni goli 3.
Haya bana, tusubiri basi kesho tujue nani mshindi. Hebu tuambie, mpaka sasa hivi kuna mashabiki ambao wamekata tamaa kusema ati hii pool hatutoki, kuna timu ngumu. Wewe unaweza kuambiaje?
Kikubwa ni wenyewe tu wajikaze, wasiwe na ile kukata tamaa, maana shabiki kama shabiki ni mtu ambaye inabidi kwanza uwe na moyo muda wote ule, uwe unaamini timu yako muda wote ule. So mimi kama mimi huwa naamini Club United sana na naamini itafanya vizuri kwa sababu ni timu kubwa ambayo inajielewa, wazee wanajielewa, timu yenyewe inajielewa, wachezaji wenyewe wanajielewa bro. Si timu kubwa bro, tuna historia. Tushafanya mengi.
Haya bana. Tunataka utajie wachezaji watatu tu ambao naamini kutoka Club United, wachezaji watatu.
Wachezaji watatu.
Ambao unasema ati hawa wakiwa tu uwanjani wanafanya kitu lazima kitafanyika, hizo mabao mbili tutazipata.
Mimi kila mchezaji akiwepo ni lazima ushindi utapatikana mapema.
Kama nani?
Dezi yupo. Tukienda pembeni kuna Zede pale Zashe. Tukienda katikati utakutana na mwalimu wa mpira Kolo. Tanzania na dunia kwa ujumla. Wenyewe wajiandae tu, wasije na mazoezi kwamba kwa kuwa walipoteza mchezo wa kwanza eti na mchezo wa pili sasa inabidi wakazi. Na sisi wenyewe tunaja pointi 3. Yeah.
Kwa hiyo kesho itakuwa ni finali.
Kama kawaida.
Sasa tusubiri basi dakika 90 kipenga kikipulizwa ya mwamuzi tutajua ni nani mshindi. Lakini kuna watu wamekula hadi hapa, nitawafuata baada ya mechi.
Yeah bro, nifuate tu.
Haina shida, nakufuata baada ya mechi.
Usikose kunitafuta.
Haya, mpenzi mtazamaji, umeshasikia maoni ya wachezaji washabiki wa Bilombe na pia umesikia maoni ya mashabiki wa Club United, wanakuambia kuwa hawakubali kuolewa, ila Bilombe anaolewa raundi hii.
Atanyamba.
Hata nyumba kikubwa tu subscribe, like, comment. Ulikuwa na J4G, tunapiga story na mashabiki wa timu mbili ambazo zitacheza hapo kesho kwenye uwanja ile ya tatu wanapenda kuita uwanja wa Mkapa. Nyuma ya kamera ipo Charlie fulani hivi amazing sana, sio mwingine Teldo HD Mwamba.